Usifikiri kwamba anakutesa wewe, ni akiba yake ya baadaye. Maana hata Biblia inasema apandacho mtu atakivuna. Kwa mabaya anayokutendea na wewe atayavuna baadaye. Usibabaike kama mtu anakutendea mabaya. Usigombane naye sana. Wewe mwambie na kuachia Mungu. Ukiachia Mungu ndiye analipiza kisasi. Ukiachia Mungu ndiye atakupigania. Tatizo tulilo nalo duniani leo ni tabia. Na mtu mwenye tabia mbaya, hata ufanye nini huwezi mbadilisha hiyo tabia, maana iko ndani ya damu. Tabia ikikaa ndani ya damu haiwezi mtoka mtu, isipokuwa Mungu atumie nguvu ya ziada kumtiisha chini ya neno la Mungu. Tabia haitoke ndani ya mtu, inatulizwa ndani ya mtu. Ndio maana ulikuwa muongo sana ukiwa mpagani, lakini unaokoka unajikuta bado Mungu kidogo. Usije ukafikirie kwamba kwa tabia ulio nayo unaweza ukafaulu katika dunia ya leo. Hata katika mambo ya ndoa, kinachofanya watu wengi wanashindwa ndoa ni tabia. Unaweza olewa kwa sababu na sura nzuri na figa nzuri, lakini tabia itafanya ushindwe kulinda hiyo ndoa. Unaweza pendwa na wanafanya sherehe kubwa ya harusi, unapanda hadi farasi, unatupiwa maua, unaenda unafanya sherehe katikati ya bahari, ama unafanya harusi kwenye ndege, lakini tabia ndio kitu kinaangamiza watu wengi leo kila mahali. Wengi ndoa zimevunjika sababu ya tabia. Wengi biashara imeharibika sababu ya tabia. Wengi umefukuzwa kazi kwa tabia. Wengi leo mnakosa kazi sababu ya tabia. Unashindwa kuaminika hata mahali unafanya kazi sababu ya tabia. Umesoma, una degree, una diploma, lakini tabia inafanya usipate kazi. Mwanamke mrembo, unavaa vizuri, ukitokea kila mtu anashangilia, lakini tabia huwezi kaa na mwanaume yeyote. Ukivaa mavazi yanakushika vizuri, ukitembea kila mtu anashangilia, fika nyumbani tabia. Hey! Unajiuliza ni yule mwenye nilikutana naye saluni kwenye sherehe ya send off, au hii ni ibilisi nyingine? Tabia. Usije ukaone wanawake humu ndani ama wanaume, watu wanavumilia tabia za ajabu sana kwenye ndoa zao, ukiambiwa utatoroka. Tabia ya mtu ikiwa mbaya, anaweza shindwa kuishi na watu wa kumsaidia sababu tu ya tabia. Ukiwa na tabia mbaya, mtu ambaye anaweza kukulisha anaweza kuacha, na japo Mungu amemtuma kusaidia, lakini sababu ya tabia. Na tabia haiandikako usoni. Ni kitu linajifichaka ndani, likichomoka unasema kumbe ni panya. Ndiyo, panya ni panya, hata ikienda Ulaya ni panya tu. Ukiendelea na tabia mbaya, tabia yako mbaya inaweza fanya Mungu asitimize makusudi yake juu ya maisha yako. Kwa tabia ulio nayo, hakuna mtu amepata diploma kwa hiyo tabia. Umeambiwa kuna mtu amepata diploma kwa ulevi. Umeambiwa kuna mtu amepata cheti kwa ukahaba. Umeambiwa kuna mtu amepata cheti kwa kunyanyasa watu, kwa kupokea rushwa. Tabia inafanya mkono wa Mungu na kuacha. Tabia inafanya baraka za Mungu zinaenda mbali na wewe. Tabia inafanya kwamba unaingia kanisa hili leo, kesho kanisa lingine, unakuwa kahaba wa makanisa. Maana kazi yako ni kujaribu kila mchungaji kama atakukubali, kama atakuombea.